Msichana mmoja natoanga vitu zake akitwita, anatwitanga vitu zingine ya matusi matusi. So vitu ya matusi matusi hizo nachukua hapo naweka hapo. Ameandika hapa, anaita Lilian London, anasema idiot of the day. Huyu ni senator wa huyo, sijui ni Murang'a, sijui ni Nyandarua, pale ule mama alizikwa, yeye nadhani Nyandarua. Huyu ndo senator ya huko. Huyu idiot alisimama akasema ile safa watu wa Azimio wanatafuta Nairobi, ile safa Raila anafanya maandamano, ile safa wanavua sufuria kwa kichwa, yeye ako nayo hiyo safa na amefungua na akaona, akamwambia Gwambo, haya jamaa alitunyorosha, haya jamaa walitutandika, haya jamaa walituangusha. Hiyo ndio kitu alisema hivyo, na hiyo maneno yake ndio ilipea huyu mwanamke akamwambia idiot of the day, idiot of the day, mkumbafu wa siku, mjinga wa siku. Kwa sababu gani? Watu wameenda huko, nani wamekuuliza mambo ya safa? Hata kama ulipata, kwani ukupeleka IEBC? We ni IEBC, nani alikutumwa? Nani alikutuma uende ufungue safa au uende utafute safa? Na we ni IEBC, na nani alikuwa anakufanyia maandamano? Ni wewe ndio ulikuwa unafanyia maandamano. So hao watu wa Mount Kenya au malida yao wanajionanga wako na mdomo kubwa, wanajionanga wako na kifua kubwa, wanajionanga wako na kichwa kubwa, wanajionanga wako na nguvu nyingi, wanajionanga wanajua kuongea, wanajionanga wanajua kutukanana, wanajionanga wanajua na kiburi, wanajionanga wako na kila kitu. Hawa viongozi wa Mount Kenya, they are talking nonsense, talking too much, doing nothing. Kama hiyo matanga walienda na huyo mzee mama, mama hana nyumba na mama ni mkongwe na wanajiita ni watoto wa Mau Mau. Maskini imejaa kwa huo mama na wanajiita watoto wa Mau Mau. Mama hana mbele, hana nyuma na wanajiita watoto wa Mau Mau. Ndio maana ndio saa ingine wanaitwa idiot of the day. Mpaka huo mama Raila Amolo Odinga alinunulia nyumba. Kwani akina Gachagua walikuwa wapi na hao maseneta walikuwa wapi?